Msukumo ni mkubwa sana kwamba tunataka elimu ujuzi. Tunataka elimu ujuzi, na ukweli kuna kesi zinaanza kuibuka sasa hivi za watu wanamaliza form 4 wanasema hata kama wamefaulu faulu vizuri, wanasema nataka niende kwenye ujuzi zaidi kuliko kwenda form 5 na form 6. Ni choice kwa sababu kuna hisia kwamba ukienda kufanya ujuzi unaajiriwa kirahisi zaidi. Na sisi tulioko bungeni katika jambo gumu ni jinsi ya kuallocate VETA, kwa sababu kila mbunge anahitaji VETA katika eneo lake, kwa sababu wazazi wanataka vyuo hivi viwepo karibu na wao ili watoto wakasome. Wanafanya hivyo kwa sababu matumaini makubwa ni kwamba watakaoenda kusoma VETA watapata ajira au watajiajiri. Sasa swali, je, hii ni dhana tu au ndio hali halisi ilivyo on the ground? Je, ni dhana tu kwamba watu wanaamini kwamba ukishakuwa na VETA, mtu akienda VETA akimaliza anaajiriwa? Na je, waajiri wanapotafuta mtu wa kuajiri wanauliza tunaomba VETA wahitimu wenu waje kuajiriwa kwetu? Kwa sasa tumeunda timu ya kufanya tracer study na tunataka tuitangaze hadharani, kwa sababu tunataka watu wajue, pamoja na mkakati ambao wataupresent hapa briefly, waweze kutoa ushirikiano kwenye timu hiyo. Kwanza wale wahitimu, na pili waajiri, na tatu mtu anaweza kawa na maoni yake binafsi. Yani case study akasema tunaomba hebu njooni tizameni kitu hiki. Kwa mfano tayari mimi nilishawaambia waende wakaangalia hoteli moja ya kitalii, kwa sababu nilikuwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Wenyewe wanafanya their own training. Wanatrain watu wao na certification wanaitafuta South Africa. Kwa hata wakati nikiwa Maliasili na Utalii nilikuwa nauliza chuo chetu cha utalii kiko pale Dar es Salaam, hivi kwa nini hawa watu hawaoni umuhimu wa kuja kwenu? Wanafanya training wenyewe. Hivi tunafanya training kweli tunakidhi mahitaji yao? Na tusipojifunza kwa wale, tutakuwa tunajenga VETA, tutaongeza watu, alafu hatimaye malalamiko tunayosikia sasa hivi yataendelea. Tuwe na mjadala kidogo, lakini vile vile sote nitaomba mkiwa na maoni kama hatutaweza kuyatoa hapa tuweze kuwasiliana nao. Watafanya nini? Cha kwanza, wanaenda kuchukua taarifa za wahitimu kwenye vyuo vya VETA. Hiyo kwenye kitaalamu kitakwimu tunaita population. Unachukua wote. Alafu pili, watafanya random sampling, kuchagua blindly idadi ambao watawafanyia tracing. Na uzuri kwa sababu ya mobile phone siku hizi ukienda kuchukua utakutana na namba zao za simu. Kwa hiyo cha kwanza hicho kwamba take population, do random sampling, isiwe systematic ili tuje tukawa na bias outcome. Alafu kuanza kuwafuatilia. Wewe ulisoma VETA, ndugu yangu ulihitimu, uko wapi siku hizi? Unafanya nini? Umeajiriwa kazi gani? Na kucheki na uhusiano gani na elimu aliyoipata kule VETA? Na swali jingine nadhani watatueleza, elimu yako ya VETA ilikusaidiaje? Ili tujue ni wangapi wanapomaliza kweli wakienda kule, kweli ile elimu inawanyanyua na kuwasaidia kusonga mbele. Kwa hiyo ni sehemu moja ambayo watatupa maelezo. Lakini ya pili, watachukua waajiri. Hiyo ni ngumu kidogo kupata population, lakini watatafuta. Kwa mfano, kwenye VETA tunafundisha ukarimu, hospitality. Kwa hiyo tuna mahoteli mengi na mengi yako registered. Kwa unaweza kuchukua ile, fanya random sampling na kuanza kucheki baadhi ya mahoteli. Tunaomba tuje kwako, katika watu ulio waajiri wangapi wamesoma VETA? Kwa katika ile kama out of the population itachukuliwa sample, alafu systematically tukafuatilia, tutajua hivi waajiri kweli wanachukua, wanapotaka kuajiri wanauliza kama wamesoma VETA. Does it make any difference kwamba mtu amepitia VETA? Kwa sababu utalii unaongezeka na hata utalii wa ndani unaongezeka, hoteli zinajengwa Dodoma. Sasa lazima tujue hizi hoteli zinapojengwa kweli mtu akijenga anaona umuhimu kwamba mimi nataka kuajiri watu, sasa ngoja niende VETA yetu hata hapa Dodoma inatoa ukarimu, inafundisha ukarimu, kwamba ngoja niende nitafute wahitimu ni waajiri. Wanaona umuhimu huo? Kama hawaoni, lazima sisi turudi tujiulize nini kinaendelea. Wanaweza wakachukua magereji ya kutengeneza magari, na tunafundisha watu ufundi magari. Wakachukuliwa alikuwa registered, wakatafuta namna population, alafu wakachukua random sample, alafu wakatrace. Wewe una gereji yako, katika mafundi wako hapa wangapi wamesomea VETA? Je, unapoajiri Wewe unauliza kama mtu amesomea VETA au vipi? Kwamba tunatoa elimu ujuzi, lakini hatujacheki ule ujuzi unakidhi vipi mahitaji. Sasa kwa nini tunaizindua hii timu hadharani sasa hivi? Waandishi wa habari wako hapa, hiki bado ni kikao cha ndani, wakishamaliza tutaendelea wenyewe, kwa sababu baadaye ile presentation yako Profesa Maboko na Profesa Semboja mtakuja kupresent hadharani, lakini kwa sasa tuna discuss na, lakini kwenye hii timu tungependa watu wajue na wajue team leader ambaye ni Dr. Hamisi Mwenyemvua. Alikuwa katibu mkuu, amekaa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, katibu mkuu nishati, alikuwa msaidizi wa, amekuwa naibu katibu mkuu wizara ya fedha, amekaa Ikulu akimsaidia Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete katika mambo ya uchumi, ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo mambo ya sampling anafahamu, atasaidiwa na timu nyingine, ataitambulisha yeye mwenyewe hapa. Kwa hiyo tungependa ili na wenyewe watoe na watu wetu wa habari waeleze kama kuna mtu ana maoni anapeleka vipi. Kwa hiyo huu utaratibu ambao tunaofanya sawa unafanyika na tracer studies zinafanyika kila, hata vyuo vikuu mnafanya wote. Lakini tunataka hii kwa sababu ya msukumo mkubwa kwenye ujuzi, kama kuna mtu ana maoni, kama kuna mwajiri ana maoni, kama kuna mhitimu ana maoni, wanaweza wakapeleka maoni vile vile kwenye ile. Kwa anakuwa na avenue kubwa ya kufanya. Na vile vile kuhimiza wale ambao watahojiwa watoe ushirikiano. Kwa sababu nadhani kwenye pilot walipata wakati mwingine unampigia mtu simu, unaona na sita. Kwa hiyo ni vizuri tuitangaze rasmi na kwamba ni kazi ya kiofisi, sio watu tu, kwa sababu simu za kupigiwa na kuulizwa maswali zipo zinakera watu. Timu hii inagharamiwa na NACTVET. Sasa NACTVET ndio wanaoangalia shughuli za VETA. Lakini haitosimamiwa na NACTVET, haitasimamiwa na VETA, inasimamiwa na wizara. Kujenga independence. Na wala kazi itakayofanyika hapa sio kwenda kuumbuana. Kwa sababu after all tracer studies zinafanyika siku zote. Na lengo sio kwenda kuumbuana kusema kwamba kumbe mfanye chochote. Lengo ni kurudi wakati wa kuangalia mitaala, tujiulize tuna connect vipi na soko letu la ajira na tunaandaa vipi watu kuweza kuajiriwa.